Yes, hii ni Ayo TV pamoja na Millardayo.com. Inaitwa Steve TZA na naripoti kutoka hapa Arusha katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Stadium. Leo kuna game kali kabisa ya Simba dhidi ya Coastal Union. Tukazungumza na mashabiki kabla ya game, ila saa 10 hapa kinawaka na kuja kuzungumza na wana Simba wanazungumziaje kuhusiana na game hii kutokea hapa Arusha. Karibu sana.
Nguvu uliokuwa nayo unaiangalia. Mimi nina nguvu kubwa. Wachezaji mmoja mmoja ukiwataja pale ni wazuri. Kila anashika mpira sio furafura, ni mchezaji mzuri. Kuna wachezaji pale akichukua mpira anachukua kijiji kizima, anamchukua mkuu wa wilaya, katibu tarafa, mwenyekiti wa mtaa, wabunge na wajumbe wake. Na ukimnyang'anya ni faulu. Wako pale wachezaji Simba.
Sawa sawa sawa.
Ni timu gani wenye wachezaji kama hao?
Nakubali.
Simba sio kitu kidogo. Mkoa wa Arusha umesimama leo. Simba ni timu ambayo haina matatizo. Ni basi wapuzi wapuzi tu wanasema. Na ubingwa mwaka huu tunachukua na tutaleta historia katika haya mashindano ambayo tunayaanza mwezi wa 4. Simba sio cha kuchezea. Simba ni dude kubwa sana.
Sawa sawa mzee.
Umesikia bwana? Simba ni dude kubwa sana. Nakupa kitu kimoja cha mwisho. Nakupa jambo moja la mwisho. Paka mwenye akili hawezi kula panya mwenye mimba. Paka mwenye akili hawezi kula panya mwenye mimba hata siku moja.
Leo ni ubaya ubwela Arusha. Ubaya ubwela Arusha mtu wangu. Tutakutana tarehe 8. Tutakutana tarehe 8.
Kibu huyu Kibu. Dada, mambo vipi?
Mambo poa.
Uko vizuri?
Safi kabisa.
Mimi nataka kuzungumzia game ya leo bwana.
Game ya leo. Hiyo kitu imeshaisha. Hii game ilishaisha saa nyingi.
Unaona wanakufa ngapi leo?
Leo 4.
Sasa wanasema mpira dakika 90, tusimalize maneno. Je, mpira mambo yakiwa yakienda ndivyo sivyo, maneno yatakuwa yale yale au kidogo ndio mtafute mpira ukisha?
Na wenyewe hawezi kwenda sifu, maana na wenyewe pia wanacheza. Na wenyewe pia wanacheza. Ila Simba tumejipanga. Hapo kingine nataka nitume salamu kwa Aziz Ki. Nataka nimwambie Aziz Ki apunguze wenge. Tarehe 8.
Tunacheza na Wasambaa tu. Tunacheza na Wasambaa tu. Tunacheza na Wasambaa tu ambao wanalima mahindi.
Sijamaliza.
Tusikize dada mara moja.
Basi sijamaliza. Jana kafunga akasema ametuma salamu tarehe 8. Na hiyo tunataka kocha wake amwanzie kipindi cha kwanza, asimweke benchi. Tunamtaka Aziz Ki. Namtaka Aziz Ki na Pacome tarehe 8. Akiwepo na Hamisi.
Mimi nilikuwa nasemaje? Nilikuwa nasemaje? Leo tunacheza tu na Wasambaa ambao wenyewe kwao ni wagosi wa kaya. Alafu ukiangalia timu yenyewe sisi ambao ni ya kwetu ni ya kimataifa. Timu ya kimataifa Simba Sports, si ndio? Ni ubaya ubwela. Yaani ubaya ubwela leo. Utaona hapo ndani. Ubaya ubwela. Hiyo ndio. Wale wakale ngogwe tu na bamia basi. Lakini leo tunataka tuonyeshe ubaya ubwela.
Kwanza mimi nafurahi sana kuja kuangalia hii mechi ya leo.
Kwa hiyo ndo wewe wanakuita Kibu wa Arusha.
Mimi ndo Kibu wa Mirerani. Arusha Mirerani. Kibu ndo mimi. Mimi nafurahi sana sababu ni game ambayo tunakuja kuchukua ushindi. Tuchukue pointi tuendelee kuwafuatilia maana wametushikia nafasi tu hapo juu. Na tunajua tarehe 8 ni siku ambayo inatakiwa tufanye maamuzi sahihi. Lazima tuwapige goli 3 wale jamaa maana wamezoea sasa. Kwa bana mimi nawaambia watu wale burudani.